Poa.
Bana, niko poa ndugu zangu, mambo vipi?
Fresh, ni kwema?
Kwema kabisa. Tuko na heka heka ndugu yangu, tunatafutana tunatafutana tunatafutana, hatupatani.
Wanasemaga unapoona kitu cha ajabu ajabu, omba Mungu, pengine ndo malaika mwenyewe huyo. Usisubirie kiondoke. Mimi nimekudaka bwana.
Bana, tumebanwa na mkesha, mkesha usiosahaulika unajua.
Yes. Ndio ule wavuka na chako eh? Tukavuke bwana.
Tukavuke bwana, Mtume Bulldozer Mwamposa na mkutano, mkongamano kubwa na mkesha mkubwa sana Ijumaa hii. Kwa hiyo ukiona ratiba imetukamata ujue tumebanwa na maandalizi. Hata sasa hivi hapa nakimbia kwenda kuangalia stage imefikia wapi, jukwaa limefikia wapi, kwa sababu ya mkesha mkubwa usiosahaulika. Kwa hiyo mkitupigia simu mkiona tushiki, msiseme hawa jamaa bana ametutema, hawa jamaa bana sasa hivi hazihivi, hawa jamaa tuko sawa sawa.
Ndio ratiba zimebana.
Leta vitu.
Bwana sawa. Pasco, tuanzie hapa. Taarifa ya jana ulivyoiona, Jonathan Sowah, mmoja wa washambuliaji ambao wana consistency nzuri kwa upande wa kikosi cha Simba, akiwa na madhani magoli matatu nyuma ya wenzie wawili na Amin Mukwala pamoja na Selemani Mwalimu. Lakini pia kwa kiungo Alassane Kante, mmoja wa viungo ambao wanajua kusambaza upendo, wako nje mechi tano. Inaposemekana pia mechi ya dabi huenda wakaikosa. Ni pigo kiasi gani kwa upande wa timu ya Simba?
Kwa Simba ni pigo hasa kwa upande wa Alassane Maodo Kante. Kwa upande wa Jonathan Sowah sijaona pigo kubwa kwa sababu hata ukiangalia mpaka sasa hivi amecheza asilimia 40 tu, karibia asilimia 60 zote hajacheza kwenye ligi akiwa na kikosi chake cha Simba, na of course ana consistency bora. Kwenye mechi tatu tu mfululizo alishafunga goli zake tatu, ingawa hana hiyo consistency ya kuanza. Kuna muda hachezi kabisa, kuna muda anacheza zile dakika chache, labda dakika 5, dakika 7, dakika 10. Kwa hiyo hapati muda wa kutosha, hajawahi kuwa na game time ya kutosha. Kwa hiyo ukisema labda kwa Simba ni pigo kwa sasa, kwa Jonathan Sowah sio pigo sana, kwa sababu wana viungo wazuri, wana washambuliaji, wana Dese Mukwala, wana Mwalimu. Ukiangalia Mwalimu ni type ya Jonathan Sowah, vitu vichache tu ambavyo labda anamzidi Mwalimu, lakini Mwalimu ni aina ya mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama namba 9, na kocha mara nyingi pia anapenda kumtumia. Makocha wanapenda sana kumtumia Mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu anaweza akahold mipira, anaweza akafunga, anaweza akaenda kusaidia timu ikiwa inacheza pasipokuwa na mpira. So sioni kwa Sowah sana, na hata dabi ya Kariakoo iliyopita hakucheza, na Simba walifungwa lile goli, unakumbuka, walifungwa kwa msaada wa mwamuzi.
Of course.
Sio kwamba walifungwa kwa msaada wa mwamuzi. Madhambi yalifanyika, Rushine Roko yuko chini, amesukumwa huko, offside sio offside, mtu yuko chini, goli. Lakini sio kwamba alifungwa eti kwa sababu eti Sowah sijui akwepo na vitu kama hivyo. Kwa Sowah kukosekana nje kwa upande wa ligi inaweza ikamwathiri yeye binafsi, sababu ni mchezaji ambaye bado hayuko sawa kisaikolojia. Tunafahamu ni mchezaji mzuri sana, mshambuliaji. Na mimi leo ukiniambia mshambuliaji wako bora yupi ligi kuu, nitakwambia ni Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah moja kwa moja.
Kwa nini? Kwa sababu yule ni amezaliwa kwa ajili ya kucheza katika eneo la ushambuliaji. Typical number 9. Yaani yule Jonathan Sowah ni aina ya washambuliaji ambao wanahitajika sasa hivi duniani, kama kina Erling Haaland, kama kina Roberto Lewandowski. Na kutajia majina baadaye watu watasema Lewandowski tena.
Wanamfananisha na Sowah.
Oh, Sowah tena ndo eti Haaland tena. Nafanisha kwa sababu aina ya uchezaji wake. Ni yule fox kwenye boksi la mpinzani, yani ni mbweha kwenye boksi la mpinzani. Mshambuliaji ambaye anazengea maeneo ya mwisho. Mshambuliaji ambaye anaweza kucheza nyuma ya boksi na akafanya madhara makubwa. Mshambuliaji ambaye timu ikiwa haina mpira ana uwezo wa kwenda kuisaidia wakati anashambuliwa, lakini pia anaweza naye aka connect mashambulizi katika zile pasi za mwisho. Wewe unakumbuka hata kwenye michuano ya kimataifa alipiga pasi Kibu Dennis, Kibu Dennis anatakiwa amrudishie, Kibu akamaliza kabisa. Kwa hiyo utaona ni mshambuliaji wa namna gani. Sasa discipline ndio changamoto kwake. Yaani kama ikitokea akaboresha discipline yake, kisema kweli Afrika hii ukimwacha Fiston Kalala Mayele, watu watamuimba sana Jonathan Sowah.
Italimba jina lake.
Sowah ana uhakika wa kufungia 15 plus goals. Yaani kufunga goli 15 kwenye ligi kama atakuwa anapata mwendelezo wa kupangwa mara kwa mara. Sowah anafunga hata goli 20 yule. Wewe una mechi tatu wa goli 3. Na hapo acheze dakika 90, anaonyeshwa onyeshwa tu. Anaonyeshwa onyeshwa lakini anafunga magoli. So discipline ndio changamoto kwake, na wachezaji wengi wanaotoka taifa la Ghana hiyo ni changamoto. Kama Bernard Morrison ana kipaji kikubwa sana. Kina Augustine Okrah Magic hivyo, lakini changamoto ni discipline. Na hii itaenda kumkosti kwa sababu inarudisha morali yake chini. Kama alikuwa tayari ameshaanza kuelekea kwenye form yake, anarudi tena chini kwa sababu kosa mechi 5 inamwathiri. Kama Simba watakuwa na watu wazuri kwenye kitengo cha saikolojia, Naamini ya kwamba wanaweza wakamjenga akaboresha discipline yake akawa bora kama Bernard Morrison alivyokuwa. Unajua Morrison akiwa Yanga ndo alikuwa na discipline mbovu zaidi. Alivyoenda Simba kuna namna alibadilika.
Na akawa anacheza mpira vizuri.
Kwa akawa anacheza mpira vizuri na aliwasaidia sana kwenye baadhi ya mechi. Kwa hata Sowah akikaa chini akatuliza wenge anaweza afanya makubwa. Sasa kwa Simba huenda Sowah akakosa dabi. Nilikuwa najaribu kupiga hesabu yeye pamoja na mwenzake Alassane Maodo Kante. Nikaona kuna uwezo 50% kukosa dabi na 50% kucheza dabi. Kuna mechi dhidi ya Mtibwa, kuna mechi dhidi ya Tanzania Prisons, kuna mechi dhidi ya KMC. Ukiangalia hizo mechi zinafuatana fuatana, lakini zinaingiliana na kalenda pia ya klabu bingwa Afrika.
Klabu bingwa, ndio.
Sababu kuna baadhi ya mechi zitabi postponed. Mfano mechi ya Mtibwa Sugar ambayo Jonathan Sowah ndo angeanza nayo, kwa sababu Simba sasa hivi Januari wakishatoka kucheza mechi yao ya dhidi ya Esperance Sportive watakuja kucheza na Mtibwa Sugar.
Ndio.
Lakini ukiangalia ratiba ile, mechi ya Mtibwa inafuatana na mechi ya marudio, kwa sababu tarehe 29 ndio Simba walipaswa kucheza na Mtibwa Sugar, na ukiangalia Simba anarudiana na Esperance tarehe 30. Wakitoka kwenye tarehe yao hiyo 23, tarehe 30 hapo wanakuja kurudiana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo utaona Sowah hiyo mechi pia inasogezwa. Kiporo hicho ni kiporo ambacho pengine kingechezwa kingemsogeza Jonathan Sowah kwenye dabi vizuri kabisa. Sasa hicho kiporo kitasukumwa, lakini kiporo hakihusiani. Kwa sababu kuna mechi zingine zitakuja kusogea hapo. Kuna almost kama mechi mbili ukiacha ya Mtibwa, kuna mechi kama ya Tanzania Prisons pia inaweza ikapangiwa tarehe nyingine. Kwa nini? Kwa sababu Simba atasafiri kuwafuata Petro Atletico de Luanda. Unamfuata Petro na wakati una mechi siku moja kabla ya kumfuata Petro una mechi dhidi ya ligi kuu. Kwa hiyo unaona pia kuna mechi zinasogezwa mbele. So kuna hatihati either kama ratiba ya bodi ya ligi itasimama kama jinsi ilivyo, so anaweza akacheza dabi vizuri kabisa, kwa sababu tarehe ambayo itakuwa imebaki pekee ni machi moja ambayo itakwenda muhusu Simba na Yanga. Kwa hiyo waombe sana kwamba bodi ya ligi maruani asiwapande. Yaani madudu madudu wasitembee kichwani, kwa sababu wale jamaa wanabadilishaga ratiba tu, hujui kwa sababu gani. Yaani leo tu wameweza kukaa wamechafukwa na roho, wamebadilisha ratiba. Kwa kama hawajabadilisha ratiba, so wao wanaweza wakamuona kwenye dabi. Na Sowah anaumia sana kukosa dabi mara mbili. Kama atakosa dabi, atakuwa anaona ni mchezaji ambaye amekuwa useless kabisa, hana msaada kwenye timu yake, kwa sababu yeye amesajiliwa kwa ajili ya kusaidia timu yake. Na ili uweze kwenda kuchukua ubingwa wa ligi lazima umfunge Yanga, lazima umfunge Azam. Simba ameshafungwa na Azam. Sasa ili aweze kwenda kwenye indicators za ubingwa lazima amfunge Yanga. Sasa Sowah ndio mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wanategemea pengine angefanya maajabu. Sasa Yanga wanafurahia kwa sababu alianza kuonyesha utovu wa nidhamu kule Zanzibar dhidi ya Baka, walishikana mashati. Lakini ameonyesha juzi akakosa dabi iliyopita. Juzi kapiga mtu kiwiko, ilikuwa ni dhahiri shahiri. Na mimi nilikubali, mimi nilipost na nililalamika nikasema kama Sowah hatafungiwa hii mechi, hatafungiwa mechi tano, ina maana kamati watakuwa na double standard vitu, kwa sababu tumeona wazi kaenda kamshindilia mtu kiwiko na akafanya utovu wa nidhamu, akamfanyia hivi kama vile atajua mwenyewe. Selemani Mwalimu ndo akaenda akamnyanyua akafanya fair play. So alicheza foul ambayo ilienda kuhatarisha maisha ya mchezaji mwenzake. So to me alideserve kufungiwa hizo mechi tano na faini ya shilingi milioni 1. Kwa anakosa hizo mechi tano, lakini kilichonishangaza mimi ni kwa upande wa Alassane Maodo Kante.
Kwa nini?
Kamati wameendeshwa na pressure ya mashabiki na hisia za wachambuzi.
Kwa namna gani?
Unajua wachambuzi waliposti sana, lakini jaribu kuangalia wachambuzi wengi walimzungumzia sana Sowah kuliko Alassane Maodo Kante. Mi Kante niliangalia take one tu wakati anamchezea Faisal Fiongo, lengo lake lilikuwa sio kwenda kumuumiza, kwa sababu yeye alikuwa anamdhibiti, anamuhold, kwa maana anamwekea guard Faisal asiondoke, sio?
Kwa ni mpira.
Sasa Faisal alipodondoka chini, wakati anamkwepa ule mguu wake ndo kaonekana umemkanyaga Faisal kwenye makalio, lakini lengo lake lilikuwa sio kumkanyaga. Cha kwanza ambacho tunaangalia, Faisal alikuwa nani, Kante alikuwa kweli anataka ampige Faisal makalio.
Au alikuwa anataka kumzuia asianguke.
Mbona unacheka sasa? Yaani lengo lake lilikuwaje? Lilikuwa ni kwenda kweli kumkanyaga Faisal ama lengo lake lilikuwa nini? Kwa sababu yeye la kwanza alifanikiwa kumzuia Faisal. Kwa hiyo Faisal is a ball dancer. Yaani alivyochukua tu mali akataka kumpindua pale pale. Alafu Kante apendagi. Kante he is gifted, talented player. Yaani kiungo ambaye hapendi kuchafuliwa CV yake. Sasa Faisal naye ni mzee wa udamu udamu. Faisal amepigiwa pasi ile receiving yake ile ana turn. Ah, muone akaambia usinitanie. Akamwekea mwili hivi. Wakaenda hadi chini. Wamedondoka chini.
Wakati Kante anataka kurudisha mguu wake, usimguse.
Ndio kaona kama
Eti watu wakasema ametumia nguvu sana, amempiga sana buti makalio, anataka kumuua Faisali. Zanzibar Finest. Sasa kamati imeendeshwa na miemko. Unajua sasa hivi mashabiki wana nguvu kubwa sana mitandaoni. Na mashabiki wengi wana mitandao yao iko very active. Sasa wanapoposti sana, kamati wanashindwa kufahamu hawa ni mashabiki wa upande gani, wanamsagia kunguni Alassane Maodo Kante na wao wanapita kule kule. Kamati pale imepepesa. Ile ya Soa was right, lakini hii ya Kante to me it was very soft. Mambo kama yale yanatokea. Ile ni kadi na alionyesha kadi ya njano. Unamfungia vipi hao? Yaani kumfungia Alassane Maodo Kante, kuna namna ambavyo TFF na kamati zake ambazo zipo pale inajaribu kudhoofisha Simba kuelekea hata kutaka ubingwa wenyewe msimu huu. Kwa sababu Soa is not a big deal sana, lakini mtu kama Alassane Maodo Kante brother, ile sasa hivi ndio roho ya Simba.
Kwa hiyo ndio kama tukizungumzia Mungu mchezaji ambaye anakwenda kuigharimu ni yeye.
Kabisa, kwa sababu ukiangalia partnership yake na Yusuf Kagoma imeclick, lakini ukiangalia katika eneo hilo la kiungo yuko Yusuf Kagoma pamoja na Semfuko Charles Daudi. Semfuko lini amecheza?
Haonekani.
Bado ana pressure, alafu bado hajapata nafasi, inawezekana ndo akaanza kuonekana. Lakini yuko Nabi Kamara. Nabi he can play, anaweza akacheza na Yusuf Kagoma, lakini Alassane Maodo Kante brother, yule sio mchezaji wa kawaida. Yule jamaa anaweza akapiga pasi mita 30, mita 40 na zikafika. Lakini kingine anapiga mashuti ya mbali. Leo hii Simba pale tulikuwa tunaona kwa Jean Charles Ahoua alikuwa anaweza akapiga mashuti ya mbali akafunga. Leo hii majaribio ambayo huaga anafanya attempt zile, huyu Alassane Maodo Kante. Light ile mipira magolikipa angekuwa wanashindwa kuzipunch zile. Tungezungumza anafunga magoli hata matatu manne. Kafanya dhidi ya JKT Tanzania, kafanya mechi ya juzi tena tumeona balaa dhidi ya Azam FC. Anajua sana, ni mtulivu, ana composure, lakini pia ana skills. So kwangu kwa Simba hiyo ndio pigo. Achana na Soa, Soa hata akifungiwa kabisa. Kuna mwalimu, kuna Mukwala, wale wanaweza kafunga magoli. Unanielewa vizuri, lakini kwa huyu Kante, Kante ndo anafanya utulivu uwepo katika eneo lao la kiungo. Kagoma anaweza akacheza foul, lakini Kante akawa yuko stable kabisa. Yule Kante tena makocha ambao wanaweza wakatake risk. Likante unaweza ukaliweka lenyewe likasimama pale. Yaani Kagoma kaambia bana leo kula tu shisha nje huko.
Pumzika kidogo.
Kula shisha Kagoma nje. Alafu tia lidude Likante peke yake. Niliona Singida Black Stars walifanya hivyo dhidi ya CR Belouizdad ugenini. Damaro Kamara lilicheza lenyewe pale katikati. Sasa ile tenki la Damaro Kamara ndo analo Alassane Maodo Kante. Amefungiwa na yeye, kwa hiyo ni pigo pia kwa Simba kama atakosa dabi. Hilo ni pigo kabisa, kwa sababu ukiangalia moja ya sajili zilizofanyika msimu huu kwa Simba ambazo zimeclick ni huyu Alassane Maodo Kante. Angalia yule Balla Conte, yeye ni mwosha viatu saa hizi pale.
Balla Conte
Mbeba viatu wa wachezaji. Yaani yeye shughuli hana, mwenzake amesha click.
anampa viatu Pacome au?
Pacome anambebea viatu. Sasa utakuja kuona kwamba Yanga walipopelekwa chenga ya mwili, wenzao wanaenda kumchukua Alassane Kante, wao wanakimbilia wa Musa Balla Conte. Conte amewaka, huyu nani? Kante amewaka, alafu huyo Conte bado anazurura. Sasa utajiuliza maswali, kufungiwa kwake kunaenda kumdhoofisha, pengine kumrudisha, kwa sababu alishapata ile wanasema intensity.
Alishazoea na
Alishapata ile kitu ndio momentum. Gain momentum kwa maana gari lilishawaka. Alafu ukikosa mechi tano it means unaanza kurudi tena upya. So to me ni pigo, na kama itatokea wakakosa hata dabi, inawezekana kwa Simba ikawa pigo, lazima patikane mbadala. Kama ni huyu nani Nabi Kamara anapaswa kupambana sana kuhakikisha ana fix hilo pengo la Alassane Maodo Kante. Alafu najiuliza maswali, why mtu kama Himid Mao yeye hajafungiwa? Kwa sababu kama Kante aliweza kufungiwa, Himid Mao alimkita pia Kante kiwiko, na pia alipaswa kuonyeshwa, kwa sababu yote zilikuwa tu soft, zilikuwa za kawaida. Sasa kama Kante anaonyeshwa kadi, anafungiwa mechi tano na alishaonyeshwa kadi ya njano,